أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
الجواب الكافي, jibu lenye kutosheleza. Hapa utajifunza mengi katika dini na sheria. Pia utapata fursa ya kuuliza swali na utajibiwa papo hapo.
Naam, nilikuwa ni swali nambari 16 kwa 17. Tunaenda moja kwa moja katika swali nambari 18. Anasema naitwa Idi, nimezaa na binti mwenye wazazi wa dini mbili tofauti, baba Muislamu na mama ni Mkristo. Baba ametaka kutuoza lakini mama amekataa na kumtorosha yule binti. Ameishia hapa, lakini anasema nifanye nini hapo?
Sasa huyu bwana, yani kana kwamba mimi nilivyomuelewa kwa lugha nyingine yenye kueleweka ni kwamba alikuwa na binti mwenye wazazi wawili, Baba Muislamu na mama Mkristo, lakini yeye alizini nao, alizini naye, au sio nilivyomuelewa Sheikh Ibrahim hapo?
Naam. Na mama Mkristo. Sasa hapa amesema anasema naitwa Idi, nimezaa na binti mwenye wazazi wawili.
Sasa kazaa vipi na huko asema atakumuoa?
Sasa sawa sawa, ina maana alizini kwanza.
Ni wazi alizini kwanza. Sasa wewe ukishazini, unaona wewe inakuangukia hukumu ile ile ya wazinzi.
Sawa sawa.
Kama kungekuwa na dola ya Kiislamu, hamjaoana mke na mume na nyinyi hamjaolewa au hujaoa wala kuolewa, basi bakora 100 hadharani kwanza kabisa.
Kwanza kabisa.
Kama ukikiri kama hivi, mimi nimezaa, manake ushakiri wewe sasa.
Naam.
Kama mimi ni kadhi, ala wewe umezaa, umezaa, umeoa, sijaoa, lakini sasa tayari bakora 100.
Sijawa. Sawa sawa.
Unaona? Jambo jingine la pili, ndoa twakariri mara nyingi maswali haya, na sasa hivi tumelitangulia kulisema kwamba lazima uonyeshe majuto juu ya ulilofanya jambo katika kabairi ithmi, katika madhambi makubwa haya.
Naam. Sawa sawa.
Uonyeshe majuto, alafu na huyo mwanamke huyo uliozaa naye kama alikuwa ni kazaa mtoto, si wako kwa sheria ya Kiislamu.
Sasa
Usijivune kwamba eti nimezaa naye.
nimezaa naye.
Umezaa naye si mke mwanao huyu kwa sheria ya Kiislamu.
Naam.
Utatuthibitishaje kama mwanao? Hata kama umetoka copyright kama vile nani umepelekwa kwenye mashine ya photocopy, hakuna.
Mashine ya kopo. Naam.
Huyu hatambuliwi, hana urithi. Wewe kama utamtunza basi katika mlango wa nini, wa ihsani.
Naam.
Kwa hiyo ajute juu aliyofanya yeye na huyu mwanamke, hapo ndio kuna mwanya tena baadaye wa kuweza kuwaozesha.
Sasa.
Sasa huyu mwanamke kakimbia na mtoto, kakuona labda wewe mzinifu, ndio maana unaona huyu atakwenda kufanya maovu zaidi juu ya mwanangu, labda hivyo, wallahu alam.
Sasa. Naam.
Au aliogopa kwamba wewe kwa kumuoa wewe basi pengine atazidi kuwa ataingia dini ya Islam, maana aogopa yeye ni Mkristo, hatujui yani mambo mengi yatajitokeza.
Sasa ni Mkristo.
Ni kila siku ya Jumatano saa 3:30 usiku na marudio ni siku ya Jumapili saa 3:30 usiku. Ni hapa hapa kupitia Radio Ihsan 102.1 Tanga.
وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.